Jina langu naitwa Mohamed Nasser Salim, afisa mdhamini Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kutoka salama katika mtihani huu. Ni mtihani mkubwa sana na tumeathirika sana, mali zimepotea, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, roho za watoto wetu na wafanyakazi wetu zote ziko salama. Kama tunavyojua, skuli ya Utaani ni skuli kongwe ya kihistoria, ni skuli ya A level na O level pamoja. Pale tuna watoto wetu wa ngazi tofauti, lakini tuna wafanyakazi wetu kadhaa, wote wako pale. Sasa wote Mwenyezi Mungu ametuhifadhi. Lakini shukrani za kipekee kwa serikali yetu ya mkoa na serikali ya wilaya kwa mashirikiano makubwa sana. Kama mnavyoona, Mheshimiwa mkuu wa mkoa amekuwa na sisi Wizara ya Elimu kutusaidia na vyombo vyake vya ulinzi na usalama. Kwa hakika ni jambo kubwa sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa na serikali yake ya mkoa kwa namna alivyoisaidia sekta ya elimu. Lakini kubwa zaidi ni wape pole watoto kwa haya yaliyotokea. Vifaa vingi vimepotea, ni hasara kubwa kwao na kwa taifa, kwa sababu tumo kwenye maandalizi ya mitihani ya taifa. Kubwa hapa nataka niwaambie wazazi watulie, watulie, serikali yao ipo. Kama ambavyo tumemudu kupambana na mengine changamoto zilizotokea ndani ya sekta ya elimu, na hili Mungu atatuwezesha. Watoto kama mlivyosikia hofu yao ni maandalizi ya mitihani ya form 6. Huu ni mwezi wa Machi, tunafahamu ni mwezi wa Machi, ni miezi michache tu watoto hawa watalazimika kufanya mitihani ya taifa. Niwahakikishie wazazi kwa niaba ya Wizara ya Elimu, watoto hawa asubuhi ya kesho mazingira yao ya kusoma yatakuwa yameimarika. Hawatapoteza hata siku moja. Watasoma, wataandaliwa. Kubwa ni waombe watulie kisaikolojia, watulie kisaikolojia. Serikali yao ipo, wizara yao ipo, hawa watasoma. Mazingira tutaweka mazingira rafiki na huduma zote zitakwenda vizuri. Lakini sasa hivi tumewahamishia skuli ya Jadida kwa muda, tutaathiri kidogo tu masomo ya skuli ya Jadida kwa muda mpaka pale maamuzi rasmi yatakayofanywa kwa madarasa mengine ya form 5 na kujia chini mpaka form 4, mpaka form 1. Kwa hivyo ni maandalizi tu ya muda na taratibu zitachukuliwa rasmi, na niwaambie kwamba hakuna kitakachoathirika kwa swala zima la elimu ya watoto. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu. Hoja watoto waliosema changamoto dahalia ni kweli tunazo kwa Unguja na Pemba, na ndio maana serikali imeamua kwa maksudi kuchukua hatua ya kuongeza dahalia. Kama mnavyojua wanahabari, serikali ndani ya mwaka huu itaanza ujenzi wa dahalia kubwa pale Kifundi. Ile ni dahalia itakayochukua form 1 mpaka form 6, na nia na madhumuni ni kupunguza mzigo kwenye dahalia zetu zote. Na nadhani mnafahamu jitihada inayofanywa pale skuli ya Choka Tumbe, pale tunaongeza dahalia. Dhamira ndio hizo hizo za kupunguza msongamano kwenye dahalia zetu, kwa sababu msongamano huu ni kutokana na ufaulu wa watoto, ni jambo jema. Kwa hivyo na sisi kama serikali tunajipanga kwa kutanua miundombinu. Kwa hivyo ndani ya mkoa wa Kaskazini tunaongeza dahalia mbili ndani ya kipindi kifupi kwa uwezo wa Mungu ndani ya mwaka huu. Kama mnavyojua jitihada ya serikali inavyofanya kujenga madarasa, kujenga vyoo, lakini na dahalia hilo hatujalisahau, na ndio maana mtashuhudia mradi mkubwa pale Kifundi na pale Chokatumbe wa ujenzi wa dahalia. Kwa hivyo niwaambie tuendelee kushirikiana. Wazazi watulie, wasisikilize taarifa zisizokuwa rasmi. Taarifa rasmi ya changamoto hii itatolewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Wizara ya Elimu. Hao ndio wako kwenye tukio. Wizara ya Elimu na serikali ya mkoa ndio wanafahamu nini kifanyike. Kwa hivyo wasisikilize wazazi taarifa nyingine. Niwaambie watoto wote wako salama. Hata wale watoto 17 walioko hospitali ni swala la kupaniki na mishtuko, kwa sababu mtihani ni mkubwa. Kama tunavyojua chanzo hichi cha shoti imetokea kwenye masili. Kwa hivyo watoto wameona, wameshtuka. Sasa watoto 17 kule wanaendelea kupata huduma vizuri na wote afya zao ni nzuri. Na wale waliokimbilia kwa wazazi wao tunaendelea kufanya mawasiliano na wazazi, na sio tunaendelea, tumeshafanya. Wale wachache waliokimbilia huko pia wako salama, na hawa ambao wako hapa wako salama, na huduma zote zitaendelea vizuri sana. Ni wastani wa wanafunzi 600 kwa skuli mbili. Pale kama mnavyojua kuna skuli mbili, kuna Utaani Secondary School na Chasasa Secondary School. Kwa pale tuna wastani wa wanafunzi 600. Na ndio maana nikasema Tumejipanga kama wizara kuongeza hostels kwa sababu hostels zetu ni kidogo kwa skuli zetu zote za Unguja na Pemba. Ndio maana tukasema hivi, kwa sababu tunajua changamoto hii, na hii changamoto kwa sababu wanafunzi wanafaulu na tunataka wafaulu, na ndio maana kama serikali tunatanua miundombinu, tunajenga kama mnaofahamu ndani ya mkoa huu wa Kaskazini zaidi ya vyumba 74 tunajenga ndani ya mwaka huu nao, na harakati zinaendelea. Haya ni maamuzi ya Mheshimiwa Rais kuondoa hili. Mheshimiwa Rais anaifahamu hii, yeye ndio anasimamia watoto kufaulu na yeye ndio anatuelekeza na tusapoti kuongeza miundombinu sambamba na nyumba za walimu, kwa sababu haya mitihani yote imetokea hii, mnajua basa yupo, matron yupo, walimu kadha wapo. Hii ni kwa sababu wafanyakazi muhimu wote katika huduma za hostel, mfanyakazi muhimu hasa ni patron na matron pamoja na basa, wote wapo. Wapo wai? Kwa nini wapo? Kwa sababu nyumba zao zipo, miundombinu ipo, mpango kazi wa kusimamia usalama wa watoto uko vizuri, na nikuhakikishieni ndani ya miundombinu ambayo tunajenga pia mpaka skuli zetu za visiwa vidogo vidogo, kwa sababu changamoto hizi hazitokei tu kwenye hostel. Huduma ya umeme kwenye skuli zote ipo, kwa hivyo na changamoto popote inaweza kutokeza, na ndio maana tahadhari tunaichukua sana. Kwa Zanzibar huu ni mtihani wa kwanza, in fact na thubutu kusema hatujawahi kushuhudia mtihani kama huu, ni mtihani wa kwanza. Tahadhari tunaifanya na tutaendelea kuifanya inshallah. Matukio kama haya kwa uwezo wa Mungu hayatatokea tena.